Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Mponda Online TV, karibuni, au Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu baada ya kimya cha muda mrefu. Na leo biidhnillahi tutazungumzia ndoto ambazo ukiota ujue unaandamwa na unafundishwa uchawi. Ndoto ambazo tutazungumzia leo, kama una kawaida ya kuota ndoto za namna hii, basi ujue unaandamwa na ujue kwamba kuna wachawi ambao wanakufundisha uchawi kidogo kidogo. Naam, ndugu zangu watazamaji, Allah tabaraka wa taala huwa anatumia ndoto kama njia ya ufunuo kwa wanadamu, kwa maana ya mambo yote ya ghaib, yani mambo ya siri, mambo ya nyuma ya pazia. Allah tabaraka wa taala akitaka kumfunulia mwanadamu, haswa kwa zama hizi ambazo hakuna mtume, basi hutumia njia ya ndoto ili kufikisha ujumbe kwa mlengwa. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, lam yabqa minan nubuwa illa almubashiratu. Aliwaambia maswahaba, hadithi imesimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, akawaeleza maswahaba, unabii umekwisha, kilichobaki ni mubashiratu. Qalu wamal mubashiratu ya Rasulullah, masahaba wakamuuliza Mtume, mubashiratu ndio kitu gani? Mtume akasema arruya saliha, maana yake ni ndoto. Rawahu al-Bukhari. Kwa hivi sasa Allah tabaraka wa taala akitaka kumjulisha mwanadamu jambo, kumfunulia jambo, basi hutumia njia ya ndoto. Sasa tukianza na ndoto ya kwanza katika ndoto ambazo ukiota ni dalili ya kwamba unaandamwa na wachawi na unafundishwa uchawi. Ndoto ya kwanza ni kuota unachukuliwa ndani, unatolewa nje na kuzungushwa maeneo tofauti. Pengine unayafahamu au huyafahamu, lakini unatolewa ndani na watu wanakuzungusha maeneo tofauti, alafu wanakurudisha. Hiyo ni dalili mbaya ya kuwa unafundishwa uchawi, ndugu yangu mtazamaji. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili, kuota unapaa juu mara kwa mara. Kuota unapaa juu ni dalili mbaya ya kuwa unafundishwa uchawi. Kuota unapaa juu mara kwa mara maana yake ni kwamba wachawi wanakufundisha kupaa, wanakufundisha kupaa juu taratibu taratibu. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kufundishwa uchawi. Naam. Ndoto ya tatu, kuota mnacheza ngoma za mashetani mara kwa mara. Kwa mfano kule Uzaramoni kuna ngoma inaitwa dogori. Kwa mfano ukaota unacheza dogori, au ukaota unapungwa, au kuna mtu mnampunga mashaitani, na katika ile ngoma basi na wewe uko pale na unacheza pale. Hiyo ni dalili ya kufundishwa uchawi na ni katika dalili mbaya kabisa, ndugu zangu watazamaji. Naam. Ndoto ya nne, kuota mtu anaumwa au amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na yote ikawa ni kweli. Unaweza ukaota mtu anaumwa au ukaota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni, alafu ukiamka lile jambo linakuwa ni la kweli. Kama uliota mtu anaumwa, ukiamka unapigiwa simu, unaelezwa kwamba yule mtu uliyemuota wewe anaumwa, unapewa taarifa zake ya kwamba anaumwa kweli au amekufa kweli. Hiyo ni katika dalili ya nne ya kwamba unafundishwa uchawi, na hiyo ni dalili mbaya kabisa, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media. Lakini ndoto ya tano, kuota unasoma vitabu vya kichawi mara kwa mara. Kuota unasoma vitabu vya kichawi, vitabu ambavyo kwamba vinafundisha uchawi mara kwa mara, ni katika dalili mbaya kabisa ya kwamba unaandamwa na wachawi na unafundishwa uchawi taratibu taratibu. Kwa mfano kuota unasoma kitabu kinaitwa Alkawakibu Lamaa fi istihdari muluki ljinni fi lwakti wassaa. Kitabu kama hicho ni kitabu ambacho kinafundisha uchawi. Au ukaota unasoma kitabu kinaitwa Aljawahiru Lamaa, Aljawahiru Lamaa fi istihdari muluki ljinni fi lwakti wassaa, ni katika dalili ya kwamba unafundishwa uchawi. Au ukaota unasoma kitabu kinaitwa Sihrul Kuhani fi hudhuri ljan, Sihrul Kuhani fi hudhuri ljani, au Lulu wal Marjani fi taskhiri muluki ljanni, muluki ljani. Tayib, hivyo ni katika vitabu ambavyo vinafundisha uchawi, na kuota ndoto za namna hiyo mara kwa mara ni dalili ya kwamba unafundishwa uchawi. Ama dalili ya sita ni kutoota. Kutoota kwa muda mrefu. Kwa mfano, unaweza ukakaa mwezi mzima haujaota, au unakaa mwaka mzima au nusu mwaka au robo mwaka, miezi mitatu mizima haujaota, au kusahau ndoto. Yani kila ndoto unayota ukiamka unajikuta umeisahau. Hiyo ni dalili ya kufundishwa uchawi. Kwa sababu ndugu zangu watazamaji, wachawi wakitaka kukufundisha uchawi, kwanza kabisa huanza na kuzuia ndoto. Baada ya hapo sasa ndio wakufundishe ule uchawi. Wanazuia ndoto. Kwa nini? Kwa sababu ukijua, ukiwa unapata ndoto utajua kwamba hii ndoto ni dalili ya kwamba mimi nafundishwa uchawi. Kwa hiyo utajishughulikia. Sasa na wao hawataki ujishughulikie, ndio maana wanazuia ndoto, au kila ndoto unayoota ukiamka unajikuta umeisahau. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, hizo ni baadhi tu ya ndoto za watu wanaoandamwa na kufundishwa uchawi, lakini ndoto zipo nyingi sana. Sasa ukiota ndoto kama hizo, kama unaandamwa na ndoto kama hizo, hatua ya kuchukua ni kwamba hakikisha unachukua mafuta ya ngamia. Chukua mafuta ya ngamia ambayo ni original kabisa, alafu yasomee ruqya ya kisheria. Baada ya kuyasomea ruqya ya kisheria, jipake kila siku wakati wa kulala, jipake kila siku wakati wa kulala mpaka hizi ndoto utakapohakikisha kwamba zimekata kabisa, hauoti kabisa hizi ndoto. Baada ya hapo insha Allahu taala, maana yake itakuwa wale wachawi wameacha kukufuatilia na kukuandama na kukufundisha uchawi. Chukua mafuta ya ngamia, yasomee ruqya ya kisheria, ruqya tashar'iyya, yasomee. Baada ya hapo jipake mwili mzima wakati wa kulala mpaka hizo ndoto utakapohakikisha kwamba zimekata, hauoti tena ndoto za namna hiyo. Ama kwa msaada zaidi unaweza ukawasiliana nasi au ukawasiliana nami kwa nambari zangu za simu ambazo ni 0652 28 63 23, 0652 286323. Wasiliana na mimi kwa namba hizo kama utahitaji msaada zaidi. Wallahu taala a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.